Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kwanza mimi naitwa Joseph Roman Selasini, ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, lakini ni mwanasiasa mkongwe, manake niko kwenye mageuzi tangu tulipokuwa tunahangaika kuomba sheria irekebishwe mwaka 1990. Naomba kwanza hilo lieleweke. Lakini maandalizi NCCR tunaendelea. Juzi tarehe 14 tulikuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya taifa ya NCCR Mageuzi kule Dodoma kwa ajili ya kuteua wagombea wa ubunge, pamoja na kuteua mgombea urais upande wa Zanzibar, lakini na kuteua mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa najua kabla sijaendelea mbele utauliza, mbona wewe Selasini ndio ulikuwa umeteuliwa mapema kuwa mgombea mwenza? Jibu lake ni hili. Sisi tumekaa katika chama. Unajua kuna wakati mnapojiingiza kwenye uchaguzi lazima mufikirie vile vile namna mtakavyoweza kukusanya kura, namna ya kupata kura za wananchi. Lakini pia kuna yale malengo 17 ya milenia kama unakumbuka. Suala la haki za wanawake na nafasi za wanawake liliwekwa mstari wa mbele sana. Sasa baada ya kutafakari ndani ya chama na wanasiasa wenzangu na nini, tukaona sasa chama chetu kina mgombea urais mwanamme, mgombea mwenza mwanamme. Tukaona hapana, hili haliendi. Unaona? Sasa tukashauriana, mimi mkongwe nikasema jamani, ni lazima tuende na wakati, tumtafute mwanamke mwenye uwezo, uwezo wa elimu ya kutosha kwa mujibu wa katiba, manake lazima kwanza awe na miaka 40 na walao awe na degree ya kwanza. Unaona? Sasa tukapita pita kwenye chama, katibu mkuu wetu tukamuona, ana elimu nzuri, yeye ana shahada ya udaktari PhD na ana zaidi ya hiyo miaka 40. Kwa hiyo tukamshauri kwamba achukue ile nafasi. Kwa hiyo na mimi kwa ridhaa kabisa nikaamua ngoja niachie nafasi ili tusionekane kwamba hiki chama ni cha wanaume tu tukawacha wanawake, na wakati wanawake wana uwezo.
Sasa wewe mustakabali wako kisiasa katika uchaguzi wa mwaka huu upo vipi?
Mimi sasa kwa sababu ni mkongwe lazima nitawanadi wale, nitawapitisha ambako nimekuwa nikipita tangu mwaka 92 na mzee Mabere Marando na Agustino Mrema na ni kwa hiyo wananchi wananifahamu. Kwa hiyo hawa itabidi niwe nasimama nao majukwani sasa kuwaombea kura.
Haugombei katika ngazi yoyote hususan katika ngazi ya ubunge?
Hapana, sigombei, sikuwa nimefanya maandalizi hayo, na kwa hiyo siwezi kujiingiza kwenye uchaguzi bila maandalizi. Uchaguzi una maandalizi makubwa sana. Hasa uchaguzi wa ubunge na urais. Kwa hiyo huwezi kuchomoka tu ukasema kwamba nakwenda kugombea, utajiumiza, utaumiza na chama chako.
Unazungumziaje hii lugha ya watu wanaosema vyama vya mfukoni kwamba mnakwenda kushiriki lakini haionekani kama vile mnakwenda kushindana na CCM? Wewe ni mwanasiasa mkongwe katika upinzani, hebu tufafanulie hili.
Yako mambo mengi ambayo yanahojiwa na wanasiasa, na mengi yanatokana na sheria ya uchaguzi, yanatokana na katiba ya nchi, yanatokana na sheria tunayoijadili sasa hivi katika ukumbi huu ya gharama za uchaguzi. Kwa hiyo linaloonekana kwanza ni wanazungumza hivyo kwa uzoefu kwamba tumeshiriki uchaguzi mwaka 95, mwaka 2000, 2005 na 10 na 15 hadi sasa hivi. Kwa hiyo matokeo, ule ushiriki unafahamu, yani sijaona mahali popote ambapo mgombea wa upinzani ametangazwa bila heka heka. Hata mimi nilitangazwa kwa heka heka vipindi vyote viwili ambavyo nimeongoza za Rombo kwa heka heka. Na ukiangalia hizi chaguzi za serikali za mitaa, kuna maeneo mengi sana wananchi hawajatendewa haki. Mtu anainguliwa kwa sababu herufi moja ya jina lake imekosewa. Mtu anainguliwa kwa sababu chama chake kimeandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo yani ni vitimbwi vimefanyika vingi sana katika uchaguzi zilizopita ambazo zinatia watu hofu. Sasa ile hofu ndio inayofanya wananchi wawe katika hali hiyo. Unaona? Sasa Sasa ukiniuliza kwa nini chama chako kinashiriki, kwanza ni uamuzi wa chama. Na wewe unajua uamuzi wa pamoja lazima uheshimike, collective responsibility, kwamba ni uamuzi wa chama. Lakini chama wakati wa kujadili tushiriki au tusishiriki, walio wengi wamesema tushiriki kwa sababu tusiposhiriki chama chetu kitakufa, manake hakitasikika tena. Unaona, wengine wakasema tushiriki kwa sababu kwa vyovyote vile uwezekano wa kushinda kwenye maeneo fulani fulani tukapata madiwani na wabunge upo. Umenielewa? Wengine wakasema tushiriki kwa sababu katika kushiriki ndio tutapata nafasi ya kusema sera zetu. Unaona? Kwa hiyo ni mjadala, ulikuwa mjadala. Sasa mjadala wa kisiasa unaishia kwa hiyo hoja ya kwamba wengi wapi.
Kwa kumalizia na kuacha uendelee na majukumu, kwa maana hii ya hoja ambayo umeileta, unafikiri chama ambacho hakitoshiriki pengine uchaguzi ama vyama vya mwaka huu pengine unaweza wakapotea kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo nyinyi mmewaza na mkaamua kushiriki uchaguzi huu?
Ngoja nikwambie jambo la wazi kabisa na ulichukua hivyo hivyo. Kwanza mimi kama mwanamageuzi nisingependa hata siku moja Chadema ife. Yani wewe ni kiongozi wa chama cha siasa, alafu uwe na ndoto ya chama kingine miongoni mwenu kife. Huo ni uchawi. Unaona, hilo la kwanza. Lakini kitu ambacho pia lazima tujue kama taifa ni kwamba Chadema ilishajijenga kama taasisi. Kwa hiyo kama taasisi ile mifumo yake ya kujiendesha ilishaimarika. Lakini la tatu, licha ya mifumo hiyo kuimarika, imejengwa kwenye mioyo ya watu. Watu wanayo. Kuna vyama vya upinzani kama chama cha kwetu, kuna ambavyo maeneo mengi sana ya nchi hii havijafika. Lakini ukizungumza Chadema utaizungumza almost kila mahali. Kwa hiyo pamoja na uamuzi wao kutoshiriki, mimi sikubaliana na wanaosema kwamba Chadema itakufa. Kwa nini ife? Unaiondoaje kwenye mioyo ya watu? Unaiondoaje kwenye mifumo ambayo imeshajiweka?
Wanasema kwa sababu ndani ya miaka 5 watakosa wawakilishi mpaka 2030.
Kwani hata hivyo walikuwa na wawakilishi. Wale waliokuwepo ni wawakilishi ambao waliweka kule kwa namna ambavyo wewe unaijua. Mwakilishi waliokuwa naye ni mmoja tu, Aida Khenani kule Nkasi, na bado walifanya kazi. Lakini kuna vyama ambavyo havina ruzuku pia na bado vipo vinaendelea, kwa sababu kama chama kiko kwenye mioyo ya watu. Chama ni mali ya wanachama, ni kama tunavyoendesha taasisi za dini zetu. Waislamu hawana ruzuku ya kuendesha kazi za dini. Wakristo hawana ruzuku, lakini wanaendesha kwa michango ya wanachama wao. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea mahakamani na wapi na wapi, yakiisha, wanachama wakichukua ile dhima ya kuongoza chama chao, chama kitakwenda.
Shukrani sana mkuu.
Asante sana na kushukuru.
Asante.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.